Inawezekana bado haujapata tatizo la maambukizi na kuvimba kwa tezi dume. Sasa huu ni ujumbe muhimu sana ambao unatakiwa kusikiliza ili kuweza kulinda tezi dume lako lisipate maambukizi, lakini pia lisiweze kuvimba kwa sababu ya maambukizi. Ni hivi, maambukizi ya njia ya mkojo ni kitu ambacho kinachochea sana mwanaume kupata maambukizi ya tezi dume. Sasa kama ni mwanaume umekuwa ukipitia UTI za mara kwa mara, hakikisha unapata matibabu ya kutibia changamoto hiyo, lakini pia unajilinda usipate maambukizi tena, kwani kadri utakavyoendelea kupata UTI za kujirudia inaweza kusababisha tezi dume kuathirika kupitia njia ya mkojo. Subiri ufikie hatua hii, na endapo unapitia changamoto ya kuvimba kwa tezi dume, umeshatumia dawa tofauti tofauti bila kupata matokeo, Antia_Afyaimara tumewasaidia wanaume wengi sana ambao walikuwa na changamoto ya kuvimba kwa tezi dume, lakini leo hii wanafurahia na tezi dume zao zimeweza kurudi katika hali ya kawaida. Like na kushare video hii ili na wengine wapate taarifa waweze kuchukua hatua kutibia changamoto ambazo zinawakabili. Lakini kumbuka kufuatilia ukurasa huu kupata madarasa ambayo huwa nayatoa kila siku ili uweze kujifunza zaidi.